Taarifa kutoka Wizara ya Afya inasema mkurugenzi wa Maabara ya Taifa asimamishwa kazi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wizara ya Afya umeandika, ambayo inasomeka: kufuatia hotuba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya tarehe 3 Mei 2020 wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria, ambapo pia alibainisha changamoto za utendaji wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amechukua hatua zifuatazo. Amemwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya kuwasimamisha kazi mara moja Mkurugenzi wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Dr. Nyambura Moremi na Bwana Jacob Lusekelo, meneja wa udhibiti wa ubora, ili kupisha uchunguzi. Waziri Ummy Mwalimu pia ameunda kamati ya wataalamu ambao ni wabobezi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa Maabara ya Taifa ya Jamii, ikiwemo mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za COVID-19. Kamati hiyo itaongozwa na Profesa Eligius Liamula kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na ina wajumbe wafuatao. Wa kwanza ni Profesa Said Abud ambaye anatoka Chuo Kikuu cha Afya cha Muhimbili. Wa pili ni Profesa Gabriel Shirima, Chuo Kikuu cha Nelson Mandela. Wa tatu ni Profesa Steven Mshana, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Bugando. Wa nne ni Profesa Ludoviki Kazwala, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Wa tano ni Dr. Thomas Marandu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wa sita ni Dr. Mabula Kasubi, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Wa saba ni Dr. Danstan Hipolite, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Wa nane ni Bi Viola Msangi, mtaalamu wa maabara mstaafu, na wa tisa ni Bwana Jafari Sufi, mtaalamu wa maabara mstaafu. Kamati hii itaanza kazi mara moja na itatakiwa kuwasilisha taarifa yao kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kabla ya tarehe 13 Mei 2020. Sambamba na uchunguzi wa kamati hii, shughuli za upimaji wa sampuli katika maabara hii zinaendelea. SamMisago inaendelea kukupa taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi, lakini cha msingi hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutano notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.